Milioni 40 ikitokea by emergency Ijumaa, kama manuio ni mazuri, Ijumaa nafanyia labda kuna milioni 10 pale. Kwa milioni 50 ndani ya wiki moja. Kwa hiyo
Kwa hiyo hawa wadudu ni wengi, na maana wadudu ni wengi, maana tunaona mdudu mwingine huyo anatoka. Mtazamaji, naomba ninyoshe kwa kidole, unamuona huyu ni mdudu anatoka hivyo kichwani, unaambiwa kichwa kimeoza na wadudu wanatoka kama mnavyoona hivyo, lakini anakwambia huo wote ni na katika chaneli yetu hii pendwa kabisa. We ambaye hujasubscribe, kumbuka kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. E bwana, alipofikia huyu kijana sasa ni pabaya, ameanza kuoza sehemu yake ya kichwa kama mnavyomuona, na inasemekana kwamba ni masharti ambaye alipewa na mtaalamu. E bwana, pole sana.
asante, lakini pole, mimi sioni kama ina maana kwa sababu mimi nafanikiwa kupitia hivi. Kama ndio hela zangu ziko hapa, kwa hiyo haina haja kunipa pole.
Sasa kwa nini umekuwa unaoza sehemu ya paji la uso? Yaani tunaona sasa unazidi kuoza, sasa wadudu wanatoka kabisa.
Haya ni masharti ambayo nilipangiwa na chama, nilipangiwa na kuu kwamba mimi hela zangu nitakuwa nitapata kwa njia hii. Masharti yako mengi, kuna kulala na maiti, kuna kufanya mapenzi na jini, kuna kulala makaburini, kuna kulala ndani ya jeneza, lakini sharti jingine mimi ambayo nilipewa ni hili hapa ambalo ndio jepesi mimi naona kuliko masharti yangu yote ambayo nimepangiwa. Japokuwa naumia lakini najikaza kwa sababu ndio hela ziko hapa.
Kwani hapa labda umeanza labda yani panaoza kwa siku ngapi, kwa mwezi au kwa wiki?
Kwa wiki panaweza mara mbili. Mimi siku yangu ya kupokea hela ni siku ya Jumatano na siku ya Ijumaa na siku ya Jumapili. Mara nyingi ni Jumatano na Jumapili. Ijumaa ni kama tu dharura, lakini mara nyingi Jumatano ndio siku ambayo siku yangu ya bahati. Nyota yangu ya bahati ni nyota nzuri, ni nyota ya mashuka namba 6. Kwa hiyo bahati Ijumaa ikifika na Jumatano na Jumapili ndio wanapokea pesa za majini. Kwa hiyo kuna sehemu wanaenda, kuna Mark Palace ile ya Kapela, naenda kanafanya hivi, nikishamwaga hawa wanamwagika sehemu, akishamwagika sehemu ndio hela zangu vile. Kwa hiyo ni moja wapo ya masharti ambayo mimi nazingatia. Kwa cha msingi tu kuzingatia masharti. Kwa hiyo sharti mimi ambayo hii nazingatia nipate pesa.
Kwa hiyo hao wadudu tunaona wanatoka kabisa kwenye paji la uso kama hivyo. Ina maana hao wakiwa wanatoka hivyo ndio utajiri wako.
Ndio maisha yangu, yani ni
Mtazamaji, unaona mdudu pale, angalia kwenye paji la uso, unaona wadudu wanaotokao. Hao ni wadudu waliooza. Na hao wadudu, na yani hapo ni sehemu panatoa usaha kwenye paji la uso. Kama mnaoona huyo mdudu anadondoka na hao wadudu ni hela. Pole sana kijana, lakini bwana unakuambia ndo
na masharti yake. Kama masharti yake amriyati mimi ambayo nimepewa yako ni mengi. Masharti ya amriyati
kwa haya majini mnapewa ndo jini lako ulichagua uwe unauza sehemu ya paji la uso.
unapangiwa na kuu, unapangiwa, mimi siwezi kuchagua sababu hata nikichagua mimi nisingechagua ikategulia nani ambaye anapenda kuwa hivi. Mimi sipendi kuwa hivi, sipendi, lakini kwa sababu tu nimeshapangiwa na siwezi kutoka.
Mtazamaji, tazama mdudu yule anatoka, huyu hapa anatoka kama mnavyomuona, anashuka chini, wadudu wanazidi kuchomoza ni wengi jamani. Haya ni maajabu, nishaambia huu ni mwisho wa mwaka, tutaona vingi. Mdudu wa tatu tunamuona anadondoka kutoka kwenye paji la uso. Je, sasa unajiuliza kwamba kweli utajiri ndo una siri zito hivi? Sasa kwa nini kijana mdogo hivi uliamua kujiingiza kwenye haya mambo? Ni masharti ya bibi au babu?
Kwanza hakuna mtu ambaye hapendi pesa. Hakuna mtu ambaye anapenda kuteseka maisha. Hata binadamu kipindi unazaliwa, ulizaliwa kwenye raha, ndio maana ulizaliwa unalia. Ulilia kwa sababu uliona shida za dunia zinakuja. Lakini mimi ni ujasiri ambao nilikuwa nao, sababu ni mtoto ambaye nilikuwa nimeokotwa, nilivyookotwa na wazazi, sikulelewa na baba na mama. Kwa hiyo nikaona nalelewa na watu baki, nikaona bora nijiunge na chama. Ni bora nifanye masharti, tulikuwa na shida yake ni nini, nipate pesa. Sasa hivi na wake wawili na watoto, lakini ndio hivyo naendelea kuishi maisha yangu. Kwa hiyo ni ujasiri.
Sasa mke labda haogopi hao wadudu wanavyotoka kwenye kichwa? Tunaona wadudu wale wanatembea kichwani kabisa, haogopi? Je, na hapa panavooza, maana hapa mimi nipo karibu na hisi harufu mbaya mbaya mno. Je, mke wako anavumiliaje?
Kwanza kabisa mke wa kwanza alikimbia. Mke wa kwanza alikimbia, ndio funga naye ndoa alikimbia. Akaona kama kwa sababu yeye hakuwa anapenda hivi. Ila mke wa pili naye ni mwanachama. Kwa hiyo amekubali hali yangu, anavumilia na ameona mafanikio ndio ugali wake uliko hapa, ndio maisha yake, maisha ya kifahari. Sasa hivi mke wa pili nimefungulia makampuni, yupo kwenye kampuni moja anafanya kazi kubwa, ana biashara, ana magari matatu, kwa hiyo yupo na maisha yake. Yeye anapenda kwa sababu hivyo. Ila mke wa kwanza alikimbia na alikimbia na mtoto wangu mimi. Amekimbia naye mtoto ameenda South Africa. Ila mke wa pili ambaye nimemzalia kazaa mtoto ambaye ni Msabaha. Kwa hiyo ameridhia hali ambayo alionayo. Ndio maana
Je, sasa ndugu jamaa na marafiki, majirani, labda hii hali ukiwa nayo huwatishi, labda na wao hawaogopi?
kwanza Kwanza mimi na maisha yangu, mimi na nyumba zangu special kubwa, na ngome zangu kubwa, na nyumba South Africa na nakoishi, na nyumba Tanzania, na nyumba Malawi, na nyumba Zambia. Kwa hiyo majirani wale kama sio wanachama siko nao karibu sana. Muda mwingi mimi ndio niko busy sababu ni bosi mkubwa. Kwa hiyo wanajadili vibaya, lakini mimi maneno yao hayanitishi, mimi naangalia maendeleo yangu mwenyewe binafsi. Na kawaida kabisa mimi ndio maana niliamua kufungua. Mimi hata nisingeamua kufungua makampuni yangu, hizi hela ambazo napata kila siku kama milioni 50 kwa wiki. Hii milioni 50 unaweza ukakaa ukala hata miaka 5, hata miaka 10. Huna kazi yoyote ufanye. Yaani ufanye kitu ila mimi nilifungua makampuni kwa sababu kitu kimoja, nilitaka ile amani, nilitaka tu kuishi na watu. Ni sababu nilitaka kufungua makampuni nipate sehemu ya kutembea na mimi niwe naenda kutembea kama nikiangalia kampuni langu ile hapa, naona watu nimeajiri kwenye kampuni nyingine hapa iko China, nyingine iko Japan, nyingine iko Tanzania, nyingine iko South Africa. Naona raha kutembea kwenye makampuni yangu. Nikienda kutembea makampuni kwenye sheli zangu, nikienda kushangaa kaoshi zangu, nikienda kutembelea kwenye maduka yangu ya nguo, maduka yangu ya magari, najisikia furaha kwa sababu naona pia mimi ndio boss. Kwa hiyo ndio
Kwa hiyo haya masharti uliambiwa na mwisho labda kuoza hapa kichwani, kuna mwisho wake kwamba ukioza hivi kuna mwisho wake, au hakuna tena mwisho wa kuoza, yani kwamba utaoza milele?
hapa sijajua kuwa utakaponiambia, lakini inategemeana na utakapoambiwa. Kama endapo utaweza kuvumilia hivi ndani ya, kwa sababu mwaka wa 3. Hii ndio siri ambayo na hapa sijaongea siri yote toka nimeweza hivi, ndio mimi hela zangu zilipo. Hii miaka ina maana ukiamua Mungu wangu. Ina maana miaka ikishapita utabadilishwa sharti.
Okay, bwana, unaambiwa bwana, hii dunia ina maajabu. Huu mwisho wa mwaka tutaona vingi. Kijana ana mafanikio mengi, ana magari, ana majumba, lakini bwana, cha kushangaza kwamba anaoza kwenye paji la uso na anatoka wadudu. Yaani wadudu namaanisha wale ambao wanaonesha mdudu ameoza. Bwana, pole sana kijana, lakini naweza nikasema kwa hiyo ni masheti ambayo labda mpaka saizi una miaka mingapi ambayo umeichukua?
Kivipi yani miaka?
Yaani miaka mingapi kwenye hao wadudu? Huyo mdudu anatoka.
Masharti nilipewa toka mwaka juzi, kwa hiyo ndani ya miaka 3. Kwa hiyo mwaka huu ni wa 3.
Mtazamaji, kama mnavyoona yule ni mdudu anatoka kichwani kama vile unavyomuona kwenye paji la uso. Na unaweza ukahisi na kudanganya, lakini hawa wadudu wanadondoka chini kama hivyo, unaambiwa huo wote ni utajiri. Kwa hiyo wakidondoka kama hivi ndo unapata pesa au kwa.
Kuna sehemu sababu huyu kama kadondoka huyu hapa hana madhara sana sababu kadondoka mmoja. Ila wako wengi sababu kichwa hichi kishaoza tokea kwenye ubongo huko nyuma, ubongo wa nyuma umeshaoza hadi katikati hadi ubongo wa mbele. Kwa hiyo hapa kuna kidonda kikubwa ambacho kinaniumaga wakati mwingine, ila navumilia kwa sababu ndio pesa. Kwa hiyo usiku kuna sehemu naendaga navua kofia na hii sanda ambayo nimevaa, navua kichwa chote na mwaga kwenye akapela ile plate, nikimwaga hivi ndio pesa zinatoka moja kwa moja. Yaani pesa zinatoka moja kwa moja ambayo kama ni siku ya Jumatano ina milioni 20, siku ya Jumapili milioni 20. Kwa jumla kwa wiki jumla napata milioni 40. Kwa hiyo milioni 40 ikitokea by emergency Ijumaa kama manuio ni mazuri, Ijumaa nafanyia labda kuna milioni 10 pale. Kwa hiyo milioni 50 ndani ya wiki moja. Kwa hiyo
Kwa hiyo hawa wadudu ni wengi, na maana wadudu ni wengi. Maana unaona mdudu mwingine huyo anatoka. Mtazamaji, naomba ninyoshe kwa kidole, unamuona huyu ni mdudu anatoka hivyo kichwani, unaambiwa kichwa kimeoza na wadudu wanatoka kama mnavyoona hivyo, lakini anakwambia huo wote ni utajiri na wanadondoka chini, wadudu ni wengi. Kwa hiyo umetuambia kwamba unapata shilingi ngapi?
ya maana hapa kwa sababu siku yangu ya bahati ni siku ya Jumatano na siku ya Jumapili. Ndio siku yangu ya bahati. Kwa hiyo Jumatano napakia milioni 20, Jumapili napakia milioni 20. Lakini siku ya Ijumaa ni siku ambayo ni emergency. Ijumaa emergency kwa sababu kuna manuio kwa sisi viongozi, kuna manuio ambayo tunayafanya majini. Kwa hiyo Ijumaa napakia milioni 10 kutokana na hichi kidonda. Maana kidonda kinavyoendelea kuuma na kinavyoendelea kutoka awafunza na nafanya kwenye hiyo sahani maalum iko ndani mwangu chumbani cha siri, ndio nikifanya hivi jioni nakuta hela pale hivyo. Kwa siku nyingine donda hakipo, yani kinapona. Maana kama leo ni kama ni Jumatano nikishatoa hivi hawa wadudu, kesho Alhamisi hawaonekani tena. Ni kichwa kizima navua hata kofia navua nini, nakuwa tu mtu kawaida kabisa. Lakini ikifika hata Ijumaa kinaumana, Jumapili na kinaumana. Ni kitu ambacho mimi nishakizoea, japo kwa kinaniumiza sana, kwa sababu kuna wakati mwingine nakosa uhuru, lakini kwa sababu ya pesa. Bora niwe na pesa. Hata ule msemo wanasema kama watu ule sijui Mungu akupe akili akunyime pesa, ule msemo ni kimaskini tu. Bora upate pesa ukose akili.
Bwana, unaambiwa utajiri una siri zito. Hapa chini pana wadudu wengi, naweza nikasema nawakusanya kwa sababu ili baadaye nitawazumu ili na nyewe zangu muwaone. Wameshuka chini. Kwa hiyo hawa wakidondoka kama hivi ndio utajiri wenyewe.
Ndio tajiri wenyewe. Maana kwenye kidonda hapa kuna funza wadogo wadogo na kuna funza wakubwa makubwa yale ambayo yanatoka, yani ambayo ikitoka kwa hapa mtaogopa bure. Mtaogopa unikimbie, ukimbie, mwisho wa siku uzimie. Kuna funza wakubwa ambao wanatoka wakubwa kabisa, wakubwa ni kama hichi kidole. Wanatoka hapa katikati ya ubongo kama utumbo fulani ukitoka. Huo ndio unakaa kwenye sahani. Kwa hiyo ukishakaa kwenye sahani hapo ndo baadaye hela inabadilika. Kwa hiyo ile jini ambayo ninalo ni jini ya Afriti na jini ya Mliati ambayo huwa linaamrishwa. Kwa hiyo ile jini lipo ndani ya mwili wangu. Jini ambayo iko ndani ya mwili wangu siku zake maalum ambazo za kulisujudu ndio siku. Kwa hiyo siku ikifika Jumatano nikifanya hivyo kwenye kapela, jini linatoa pesa. Kwa hiyo hizi hela ndio ziliko pale. Kwa hiyo masharti ni kile ambacho unapangiwa. Ina maana ukipangiwa, ina maana sharti lile jini ndio tayari huwa kila jini lina masharti yake. Unaambiwa ufanye kitu gani. Kwa kama jini liko